Jumapili tulivu kabisa nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania Fikra Kinifu likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Stars yaituliza Uganda katika uwanja wa Namboole huko katika uwanja wa Nelson Mandela huko Namboole nchini Uganda, ambako Tanzania Taifa Stars iliweza kuwabana wenyewe na kutoka suluhu Uganda The Cranes katika uwanja wake nyumbani na kutoka suluhu na hivyo kujipatia pointi moja hadi sasa. Na katika kundi Taifa Stars sasa inafikisha pointi zake 2 na Uganda ikifikisha pointi 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema mashabiki Man United hawamtaki Pogba. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars yaibana mbavu Uganda kwao katika uwanja wa Nelson Mandela huko Namboole nchini Uganda, ambako Taifa Stars iliweza kuwabana vyema kabisa wenyeji hao wa Uganda Cranes, ambao mara nyingi katika uwanja huo hakuna anayetoka salama anapotia mguu katika uwanja wa Namboole. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Stars mdogo mdogo, na maana imeanza safari yake mdogo mdogo kuelekea AFCON 2019 huko nchini Kameruni, ambako ndio inatarajiwa kupigwa michuano hiyo ya AFCON. Mechi tano ngumu kwa biashara JKT Tanzania ni zipi hizo? Basi zifahamu kwa kununua gazeti lako hili la Mwananchi Jumapili tarehe 9 mwezi wa 9 2018. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Amunike mwanzo mzuri Taifa Stars. Amunike ameonekana kuanza vizuri na mbinu zake ambazo zimeweza kumsaidia kutokufungwa mchezo wa kwanza akicheza na Uganda, tena ikiwa ni ugenini. Kwa hiyo tusubiri mchezo utakaopigwa tena mwingine nyumbani tuone itakuwa namna gani. Na safari hii basi Watanzania wanajipa matumaini ya kuweza kufuzu katika michuano hiyo ya AFCON, kwa sababu kila kundi linatoa timu mbili, hivyo tuhakikisha tu tunapambana. Kama tutakosa nafasi ya kwanza, basi tupate angalau nafasi ya pili tuweze kushiriki michuano hiyo ya AFCON huko nchini Kameruni mwaka 2019. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga African Lyon kazi kazi leo ni katika mchezo wa kirafiki ambapo Yanga itakipiga na African Lyon katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema Masanja akili yeye bonge la tajiri. Masanja mkandamizaji akikiri kuwa yeye ni bonge la tajiri. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo ni gazeti Dimba likipamba na habari kubwa nasema Yanga yaikimbiza Simba kimya kimya kuanika atakaopeleka msiba Msimbazi Septemba 30 katika mchezo ule wa watani wa jadi utakaopigwa hapo mnamo Septemba 30 ya 2018 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara tukakutanisha wababe hao kwa soka la Bongo ambao wana wapenzi wengi sana humu nchini. Taifa Stars waacha rekodi Uganda. Stars waacha rekodi Uganda ni baada ya kuwabana wenyeji na kutoka 0-0 katika uwanja ambao mara nyingi huwa hatoki mtu anapotia miguu katika uwanja wa Nelson Mandela huko Namboole, Misri, wakiwania kwenda kombe la dunia waliweza kulalia kichapo hapo na vigogo wengi wengi tu kadha wa kadha washachapwa katika uwanja huo wa Namboole, Nelson Mandela huko Namboole. Mashabiki Man United wamkataa Pogba. Kwa nini wamtaki Pogba sasa? Basi nunua gazeti lako hili la Dimba uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba hii haitaniwi aisee. Yaitandika AFC Leopards magoli 4-2. Bocco, Mo Ibrahim, Kaheza wafanya mauaji katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambapo Simba iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-2 na Mo Ibrahim akionyesha kiwango cha hali ya juu kabisa, na ni baada ya kupotea kwa kipindi kirefu kutokuonekana dimbani au akiingia kwa kipindi kifupi tu na kutoka dakika katika mchezo wa kirafiki dhidi ya AFC Leopards ameweza kuonyesha kiwango kikubwa kabisa, na nadhani kocha sasa ataanza kuona kuwa kumbe ana watu ambao ni muhimu zaidi katika kikosi hicho, pamoja kwamba kikosi hicho kina wachezaji wengi muhimu. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la kabla kwenda katika ukurasa wa mwisho, kuna habari nyingine hapa inasema kocha Simba apata dili jipya. Ni dili gani hilo? Basi ni gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani. Dogo Janja asema shikamoo ili ni Uwoya. Kwa jina amempa shikamoo ili ni Uwoya. Basi ni gazeti lako hili katika ukurasa wa 5 uweze kujisomea kwa undani kabisa habari hiyo. Katika upande wa mwisho wa gazeti la Dimba na pambo na habari kubwa nasema muuzeni tu mashabiki Manchester United wakubali yaishe kwa Pogba.
Na maana mashabiki sasa wamekasirika kwamba bora tu auzwe. Jorginho aiokoa Italia, Balotelli akirudi Azuri tangu 2014. Na habari nyingine katika gazeti hili, habari kubwa kabisa katika gazeti nasema muuzeni tu mashabiki Manchester United wakubali aishe kwa Pogba. Basi tukiachana gazeti nyingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Kagere azusha hofu Simba. Mwenyewe akimbilia kumtaja Niyonzima. Basi kufahamu kwa undani habari hii, nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema TFF ya wabeba kina Makambo. Mabeba namna gani? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani. Hii ni Mwanaspoti Jumapili. Na habari nyingine nasema Samatta na Msuva wakomaa Uganda ni baada ya kupata matokeo ya 0-0. Terry achana Mastar United. Teddy achana Mastar Man United. Huyo ni Teddy akiwa achana Mastar huko United. Basi hizi hapa ni ratiba za Simba na Yanga. Kwa upande wa Yanga tarehe Septemba 16 itacheza na Stand United, Septemba 19 itacheza na Coastal Union, na Septemba 23 itacheza na Singida United, Septemba 26 itacheza na JKT Tanzania. Wakati Simba yenyewe ratiba yake imekaa namna hii: Septemba 15 inacheza na Ndanda FC, Septemba 20 itacheza na Mbao FC, na Septemba 22 itacheza na Maadui FC, Septemba 27 itacheza na Biashara United. Hizo ndio ratiba za wakongwe Simba na Yanga. Na upande wa mwisho gazeti la Mwanaspoti tunapambana na habari kubwa inasema Bellerin amponda Arsenal. Bellerin amponda Arsene Wenger baada ya kuondoka. Hajielewi. Kwa nini amponde baada ya kuondoka? Singemponda wakati yupo. Kwa hiyo hajielewi. Tetesi za mastaa majuu ukurasa wa 7, Neymar atamani kurudi kukipiga Barcelona tena. Haya bana, si uliondoka mwenyewe kwa tamaa ya fedha, sasa unataka kurudi kufanya nini tena? Haya ni gazeti Mwanaspoti ikiwa limepambwa na habari hizo kubwa mbili katika ukurasa wake wa mwisho. Gazeti jingine, gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Ridhiwani aweka mtu wake Yanga. Nani huyu ambaye ameweka humo ndani ya Yanga? Basi nunua gazeti lako la Sport Extra Jumapili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Mkude apewa majukumu mapya Simba. Ni majukumu yapi hayo? Nunua gazeti lako la Sport Extra uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makambo ashtukia janja ya Okwi. Makambo ashtukia janja ya Okwi. Na habari nyingine nasema Stars 0-0 ndani ya Ndabole Uganda. Basi habari nasema Stars ya Samatta yamzuia Okwi kibabe. Ni Okwi akishindwa kufurukuta katika beki katika ule ukuta wa Taifa Stars. Na habari nyingine katika gazeti nasema upepo waelekea Liverpool mapema. Upepo upi huo wa ushindi ama namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema wake wa wachezaji hawa Bongo, mbona kazi wanayo? Kwa nini kazi wanayo? Basi nunua gazeti lako la Sport Extra Jumapili uweze kufahamu kwa undani zaidi nini kinachojiri kuhusiana na wake za mastaa hao wa Bongo. Basi gazeti la Sport Extra ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania katika kurasa zile za michezo. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na habari zinginezo, basi usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana, Jumapili njema.